Moja kwa moja mtazamaji, kwenye makala ya elimu na taaluma hii leo, mwanahabari Frank Otieno alipata fursa ya kuzuru kituo cha Wasta ambacho huhusika sana na utafiti na vilevile utakasaji wa lugha ya Kiswahili. Frank alipata wasaa na kumhoji guru ama ukipenda gwiji wa lugha ya Kiswahili Ustadh Wlla Bin Walla, ambaye anasema kamwe hatochoka kuwakosoa wale wote ambao wanaendelea kukiboronga, yani kukichanganya lugha ya Kiswahili kwa kukosa kuzingatia ngeli na lugha hii teule.
Katika kituo cha Wasta, na hapa tunakutana ana kwa ana na mwandishi maarufu wa Kiswahili Mufti Walla Bin Walla. Kwa Walla, sanamu hii ya twiga ina fumbo lake. Anaamini kwamba mnyama twiga aonaye mbele sana kuliko wanyama wengine ni ishara tosha kwa chaguo lake la kuona mbele na kuhakikisha kwamba Kiswahili kingekuwa lugha rasmi humu nchini mbali na kuwa lugha ya taifa. Ndani ya ukumbi wa kituo hiki mandhari yote ni Kiswahili. Walla anaanza kwa kusisitiza umuhimu wa utafiti ikiwa mzungumzaji yeyote angependa kuimudu lugha ya Kiswahili.
Utafiti ndicho kiwango kikubwa sana cha upevu wa maarifa na ujuzi wa mwanadamu. Na ujuzi, maarifa na elimu vyote vinavyomwendeleza mwanadamu vimo vitabuni.
Mwandishi huyu hajasita kuzungumzia baadhi ya dosari zinazojitokeza kwenye uzungumzaji au uandishi wa Kiswahili, na hapa anazo baadhi ya dhambi zinazotendwa na baadhi ya wanahabari ambao sasa angependa wakome kuboronga lugha hiyo kwenye vyombo vya utangazaji ikiwa kweli wangependa kuheshimiwa kwenye kazi zao.
Wengine wanasikia wanasema kwamba wizi huo ulitekelezwa na majambazi kutoka wapi? Kutekeleza ni kutimiza wajibu. Sasa wizi utatekelezaje bana? Alafu kupelekea. Kupelekea ni kuchukua kitu na kupeleka mahali kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa hivyo wakati watangazaji wanaposema kifo kilichotokea katika barabara ya Naivasha kilipelekea vifo vya watu watatu, kilipelekea, kilimpelekea, yaani ajali kilipelekea wapi? Kilipeleka wapi? Ajali husababisha, ajali yenyewe iliyotokea ilisababisha vifo vya watu watatu, na hakuna maneno marefu kama hayo.
Sio kupelekea vifo.
Mtangazaji bora anaweza akasema ajali iliyotokea katika barabara ilisababisha, ama watu watano walikufa katika ajali iliyotokea barabarani. Sasa mpaka uweke kupelekea. Lakini haya ni matatizo ya ukasuku. Taifa letu neno moja likishatumiwa na mtangazaji mmoja, kwa sababu watu wetu huwa wajifunzi kutokana na uasilia ya mafunzo. Watu hujifunze kutokana na matamshi ya wengine. Kinyume pia huwezi kusema ni kinyume na, ni kinyume cha. Alafu sasa penye dhambi zaidi ni kwenye maiti yake. Yake ni kimilikishi, na unapotumia yake maana yake kuna mtu na unaongea juu ya mali ambayo ni mali yake. Kama hivyo nasema Mwalimu Walla alikuja hapa, alikuja ndio, lakini alikuja na nguo yake. Kwa hivyo hatimaye akasahau nguo yake mahali. Kwa hivyo nguo yake itapelekwa nyumbani ili akaivae. Sasa maiti ni mwanadamu aliyekufa asiye na uhai. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba Mwalimu Walla alikufa juzi, maiti yake itazikwa leo. Sasa maiti yake itakapozikwa, yeye mwenyewe atakuwa wapi?
Yeye atakuwa
Na mtazika maiti yake kwa idhini yake, ama ninyi mtachukua maiti mzike tu? Na je, atakapotokeza aanze kudai kwamba bwana nipeni maiti yangu bwana niende nayo, mtasemaje? Watu huwa ni 8, 12, 13, 14, 16.
wanane,
Wakizidi hapo 21, 22, 24, watu 90, watu 10, sio watu wa 10, hata watu wa 6, hapana.
watu wa saba.
Katikati mwa Mungu wangu, mama we, Hapana.
Hapa sasa kati mwa jiji
Ukitumia mwa katika a unganifu, sharti nomino ya kwanza iwe na kiambishi tamati cha ni, hasa unapomaanisha ndani, kwa sababu tuna ngeli ile ya po ko mo.
ndani.
Sasa pale ndipo unaweza ukasema kwamba aliingia ndani ya nyumba, lakini aliingia nyumbani. Ukisema nyumbani, ama alichukua vitu akaweka sandukuni, sandukuni mwa nani, yani ndani ya sanduku la nani, sandukuni mwake. Pale ndipo tunapopata mwa. Lakini katikati kihusishi ni sawa na kando, kando ya, mbele ya, nje ya.
Na katikati ya mwa unatoa wapi?
Katikati ya jiji.
Katikati ya jiji, sio katikati mwa jiji.
Lugha ya Kiswahili ni kama lugha yote ile ambayo ina kanuni zake ambazo sharti zizingatiwe, na ndiposa Guru Walla Bin Walla anasisitiza kwamba ikiwa hujui ngeli hujui Kiswahili, na wale ambao wanapuuza Kiswahili kwamba ni lugha ya watu duni, jiulize mara mbili. Frank Otieno, KTN Leo, makala ya elimu na taaluma.